Once in a lifetime, you need a lawyer, but three times in a day, you need a farmer. This is what Kenya needs.
Mimi ni mkulima wa maziwa. Hasa hasa tunafanya hii zero grazing pale juu Sagala pamoja na kaunti yote ya Taita Taveta. Tunashughulika na ng'ombe za maziwa, lakini sasa shida moja ambayo inatukumba sisi wana maziwa ni mbegu. Hii AI imetugharimu sana, tunatozwa 2,500 kupandishiwa ng'ombe, na sana sana unaona wafugaji wengi wanaenda kwa kupandisha katika hizi madume. Sasa mbegu, maziwa yanashuka chini. Lingine ni mambo ya lishe. Chakula ya ng'ombe imepanda bei sana, na vile mnaona ukame umekuwa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, chakula ya ng'ombe tunatumia sana kununua, na hiyo chakula imepanda bei. Pia tunadhulumiwa sana na wao watu wa middlemen. Kusema kweli, tunauza maziwa yetu katika bei ya chini sana, na vile umesema unaenda kuinua mnyonge kuwa hii system yako ni ya bottom up. Tunaomba tafadhali ukichukua na vile unaenda kuchukua, tunajua kabisa unaenda kuchukua, Bwana Naibu wa Rais, utuinue sisi wanyonge, utuinue tupate maendeleo hapa Taita Taveta. Hayangu ni hayo, asante sana, Mungu awabariki.
Ngojea, ngojea kidogo mama, ngojea kidogo eh. Nataka uni
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
2,500.
500.
Sijui kama mko na habari kwamba serikali ya Kenya imetengeneza bull station hapa Kenya na unaweza kupata mbegu kwa shilingi 300. Hamuna habari hiyo? Hazifiki eh? So mimi nataka tukubaliane kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio niliweka hiyo, tuliweka zaidi ya bilioni 1 kule Kitale mahali sasa tunatengeneza mbegu ambayo inatoshana na sehemu mbalimbali ya maziwa, ya nyama, ya aina zote. So vile tutafanya, tutatafuta mkataba kati ya national government na county government ya Taita Taveta, na mimi ili tuweze kupunguza hata kama sio 300, hata ikifika hapa na shilingi 500 itakuwa afueni kwa wakulima wa Taita Taveta County. Na mimi nataka nimuulize gavana wetu mtarajiwa Bwana Mvurya afikirie, Bwana Mruttu, sorry, Bwana Mruttu afikirie kama we can have, na utazungumzia hiyo jambo kidogo Bwana Mvurya, Bwana Mruttu baadaye. Nafikiri kwa sababu Mvurya ameketi chini na mimi karibu hapa ndio anani. Jambo la pili, ukisema lishe ni bei ghali, kwa mfano unazungumzia kama shilingi ngapi dairy meal, shilingi ngapi?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Na hiyo kwa hiyo 3,000 quality ya hiyo chakula.
Maziwa sana. Ni high quality.
Haya, nataka ujue Constance, nataka ujue na wakulima wa Taita Taveta County, tatizo kubwa ambayo tuko nayo kwa mambo ya lishe ya ng'ombe ni kwa sababu tunaagiza raw materials, mambo ya soya, mambo ya simsim, mambo ya sunflower, tunaagiza kutoka Malawi, Uganda, Tanzania na hata cotton seed cake.
Low quality. Naam.
So mimi nataka nikwambie ya kwamba tumeshakubaliana na watu wa Western Kenya. Tulikuwa na mkutano kama huu kule Bungoma na Busia, na walikuwa wanatuuliza wanaweza Kuuzia wapi simsim na soya ambayo wanapanda, wamekosa soko. So tutakubaliana na county government yetu ya hapa so that tuwaunganishe nyinyi na kaunti ya Busia na kaunti ya Bungoma, mahali hizo raw materials zinapatikana kwa wingi, ndio tuweze kupunguza ile gharama ya lishe ya ng'ombe. Tunaelewana? Na jambo la mwisho, umesema kuhusu mabroka na watu wa hapa middlemen. Mnauza kilo 1 ya maziwa ama lita 1 kwa shilingi ngapi?
Kwa 35.
Between, wengine wanasema 30, between 30 and 35. Tumesema 30 to 35, tuelewane. Kama serikali, umesikia tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tunataka kutafuta ile kitu inaitwa, hebu tuelewane. Tumesema tunataka tukubaliane bei ile inaitwa guaranteed minimum return. Ni bei gani ya chini zaidi ambayo mkulima inapaswa alipwe, ambayo serikali itahakikisha imelipwa? Wakulima wa kule Kitale wametuambia shilingi 42. Tulikuwa jana kule Kiambu, wamesema wangependa shilingi 50 ama 55 kwa kilo iwe ndio bei ya chini zaidi ya maziwa kulipa mkulima.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Tena imekuwa 55.
Shukran.
So tungetaka kujua ile cost of production. Tungetaka kuwauliza wakulima wa hapa, tutasaidiana tujue cost of production ni pesa ngapi, alafu tuweke faida ya mkulima kama ni 20% ama 25%. Alafu sasa ndio tujue bei ambayo ni guaranteed, ambayo serikali itahakikisha hakuna mtu ambaye ananunua maziwa kutoka mkulima chini ya bei fulani, na tutakubaliana na nyinyi. Tumepata mapendekezo kutoka wakulima tofauti tofauti Kenya, na watu wa hapa Taita Taveta nasikia mkisema shilingi ngapi? Shilingi 40, 45, 50, 50, 50. Umefikiria vizuri mama Constance? Isirudi chini ya 50, lakini hapo ikipata hapo 45 bado iko chini 50, eh? Haya, nimesikia. Asante sana, thank you very much.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.